Sijakataa kuwa fedha ni sehemu ya nguvu ya mtu, lakini unahitaji maombi kutoka kwenye hali unazopitia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ili utoke kwenye magonjwa, ili utoke kwenye mauti, ili utoke kwenye tabu zozote unazopitia, unachohitaji ni maombi. Kuanzia leo roho ya kuomba inaingia kwako katika jina la Yesu. Sema amen mwombaji. Sema amen mwombaji. Ni maombi ndio yatakayoweza kugeuza historia, hali unayopitia, majina unayoitwa. Kuanzia leo maombi yanaanza kufanya kazi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Angalia Samueli wa kwanza 1 mstari ule wa pili. Anasema naye alikuwa na wanawake wawili. Jina lake mmoja alikuwa anaitwa Hana na jina lake wa pili alikuwa anaitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, na makuhani wa Bwana walikuwa huko. Mstari wa 4 anasema hata siku ile ilipofika Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana. Ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mmewe akamwambia Hana, unalia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Kwanzia sasa pokea neema kuomba katika jina la Yesu. Akutumia njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hii historia, Hana hakuwa maskini. Ukiangalia hii historia, mmewe hakuwa maskini. Walikuwa wamejitosheleza. Lakini alikuwa na huzuni. Alikuwa hana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba mmewe alikuwa mpendi, alikuwa anampenda. Lakini siku zote alikuwa akichokozwa. Na alipoangalia dawa ya kuweza kutoka kwenye huu uchungu Na hii hali ya kuchokozwa, akaona dawa ni moja tu. Mwambie jirani yako, kumlingana Bwana, kumlilia Bwana. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Aliona hakuna njia nyingine, no shortcut. Dawa hapa ni kumgeukia Bwana, ni kumlilia Mungu peke yake. Yeye ndio atakayeniokoa na hizi changamoto. Kuanzia sasa pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Akusubiri majira yalipozama. Wakati huo huo uchungu ulipokuwa unachochewa, ndipo alipoenda kumlilia Bwana. Kuanzia sasa hivi roho ya kuomba inaingia kwako katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, mgeuko kwenye maisha yako au kwenye hali unazopitia ni maombi. Ni maombi peke yake. Fedha ilikuwepo lakini haikumsaidia. Madaktari walikuwepo lakini hawakumsaidia. Lakini maombi yalimsaidia. Kuanzia sasa pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema amen kama uko tayari kuona udhihirisho. Maombi ndio yaliyomsaidia na sio kitu kingine. Maombi yana uwezo wa kugeuza hali ya maisha yako. Sema amen kama tuko pamoja. Sema amen kama tuko pamoja. Ukiangalia mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 27. Anasema, naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Sio wanadamu. Mwambie jirani yako, Bwana alinipa. Sio watu waliompa, Bwana alimpa. Kwa njia ya maombi peke yake. Maombi yanaenda kubadilisha historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Mwambie jirani yako, usijizuie kuomba. Haleluya. Haleluya. Pokea neema ya kuomba katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Sema amen kama tuko pamoja. Maombi yana uwezo wa kutoa kwenye hali unazopitia. Kuanzia sasa pokea neema kutoka kwenye hali unazopitia katika jina la Yesu. Sema amen kama uko tayari kufanya hivyo. Sema amen kama uko tayari kufanya hivyo. Luka 2 mstari wa 37, Biblia inasema nini? Yesu anawajibu watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa habari ya yule mjane. Huyu alikuwa ni mjane, umri umeenda. Anasema naye ni mjane wa miaka 88. 80 na mingapi? Lakini huyu mjane alikuwa haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Miaka mingapi? Jamani, miaka mingapi? 80 na ngapi? 88. Muulize kuna 88 hapa sasa hivi? Sio 30. 84. Haya, 84. Labda tunaanza kumfikiria fikiria. Lakini huyu alikuwa anadumu. Na alikuwa maisha yake. Siku hizi mabinti vijana anapiga tu chakula asubuhi na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kudumu na ndio wa kwanza alioanza kuona utukufu wa Mungu. Ninaona utukufu ukianza kuonekana ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Usiku na mchana, masaa yote alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Kuanzia leo roho ya kufunga na kuomba na kuingia katika jina la Yesu. Sema amen mfungaji. Sema amen kama tuko pamoja.
Hata wazee ninao walifunga. Muulize jirani yako, wazee ninao walifunga. Hadi watoto. Na alipofunga Mungu akaondoa mauti iliyokuwa Ninawi. Aliondoa kuiondoa. Mauti yote ikaondoka. Kila mauti kwenye maisha yako inaondoka katika jina la Yesu. Kuna hali ambazo lazima utiishe mwili ili ziweze kuondoka. Kuna hali za namna hiyo. Kuna hali za namna hiyo. Pokea neema ya kutiisha huo mwili katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Uwe tayari kutiisha. Haleluya. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Sema amen kama uko tayari kufanya hivyo. Roho ya kuomba inaingia ndani yako katika jina la Yesu. Roho ya kuomba na kuona udhihirisho inaingia ndani yako katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Maombi yanaenda kugeuza hali unayopitia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia andiko lingine. Najua pasa hata nikiwa kwenye hali siwezi hata kuomba. Naomba nikusomee. Angalia Luka 22. Mstari wa 44. Anasema, na kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi kuomba sana. Akazidi sana katika kuomba. Alipokuwa katika nini? Dhiki. Aliacha kuomba. Huyu ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uko kwenye hali gani, pokea roho ya kuomba katika jina la Yesu. Ana alikuwa kwenye uchungu. Yule Ana mwingine, Luka 2, ilikuwa ndio maisha yake. Mwambie jirani yako ndio maisha yake. Na ukiangalia Yesu mwenyewe katika dhiki hakuacha kuomba. Kwa hakuna kitu kitakachoweza kuzuia kufunga na kuomba. Kuanzia sasa pokea roho ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Asema hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Mtu asiyeomba lazima awe mwenye huzuni tu. Mwambie jirani yako alikuwa amelala kwa huzuni. Watu waombaji hawana huzuni. Hamna muombaji ambaye ana huzuni. Nilikuwa namsikia Oyedepo alikuwa anasema siku moja, anasema alikuwa akipita, kuna mzee mmoja alikuwa ndio alarm ya mtaa. Unajua alarm ya mtaa? Amen. Yaani ile saa 10 unamsikia sauti yake mtaa mzima mnamsikia. Yuko anaomba, sauti hadi nje. Kila mmoja anasema mzee fulani ameniamsha bwana. Alikuwa anaomba leo usiku. Amen. Sasa anasema Oyedepo sasa akaona akasema sasa huyu ndio mzee wa kuwa karibu naye, ngoja nikaungane naye. Akaenda akamwambia, mzee unanibariki sana kuomba. Akaambia, yaani niko nasubiri tu kujiondokea, maana naona taabu ni nyingi. Wale wakasema sio mtu sahihi tena wa kwenda kwake kuomba naye. Bwana Yesu asifiwe. Kama Hana alikuwa mwenye huzuni, alipoingia kwenye maombi huzuni ikaondoka. Huyu anaomba kila siku lakini huzuni haziishi. Kama Paulo na Sila walikuwa kwenye huzuni, Walipoomba wakatoka kwenye huzuni. Kama Bartimayo alikuwa kwenye huzuni, ombaomba kila siku, anadhihakiwa, anadhalilishwa, lakini maombi alipopaza sauti, watu wanampinga, wanamzuia, anaendelea kuomba. Maombi yalimtoa kwenye huzuni yake. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wakasema huyu atakuwa sio mtu sahihi. Amen. Kama Wayahudi waliokuwa Shushani walikuwa wenye huzuni, lakini kwa njia ya maombi, kupitia kufunga na kuomba, wakatoka kwenye ile huzuni. Nadhani huyo mtu atakuwa ni mtu sahihi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Enzi hizo ndo kijana ameokoka, moto unawaka, alafu anamsikia mzee watu wanaomba usiku kucha, alfajiri ndo haramu. Au afika pale anamwambia, yani mimi naona tu hata siku zinachelewa. Hapa sijaenda sehemu sahihi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi. Yesu anaenda pale kwa sababu sio waombaji, aliwakuta wenye huzuni wameshika mashavu yao, wamesinzia na huzuni juu. Hautakuwa mwenye huzuni baada ya siku 40 katika jina la Yesu. Kila huzuni itakayokuja itakuwa na mlango wa kutokea katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Kuwa mwombaji ili usidumu kwenye huzuni. Kuwa mwombaji. Kuwa mwombaji. Sio hata kwenye mashua wakati ule wa Paulo wako wanaenda kwenye hukumu huko. Chombo kinapata dhuruba, kinapasuka pasuka, kinafanya nini? Lakini yeye alikuwa hana huzuni. Unajua kwa nini? Alikuwa mwombaji. Akaambia nimeongea na mzee, nimeongea na mzee wa siku, tumefunga siku ngapi? Kila mmoja na ale chakula, kwa maana hakuna atakayekufa. Haijalishi tunakutana na hali gani. Waombaji hawanaga huzuni. Halo? Mwambie jirani yako, nikikuona tu una huzuni najua maombi yamepungua kidogo. Amen. Huzuni haitaingia kwako katika jina la Yesu. Si kuna hali unasitisha, unazinyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ile Esta 9, hali ambazo walikuwa wamewaandalia Wayahudi ziligeuka zikawa kinyume yao na wale waliowaandalia wao. Angalia ile Esta 9, nataka nikuoneshe tu kidogo. Amen. Angalia Esta 9. Angalia ule mstari wa kwanza. Anasema hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa. Anasema ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile hali ya uchungu ikatoweka, wale watu wakawa na furaha siku zote. Furaha inakuja kwako katika jina la Yesu. Sema amen ambaye ana furaha. Sema amen ambaye ana furaha. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Angalia ule mstari, ile Esta 8 mstari ule wa 15 hadi wa 17. Anasema naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme na rangi ya samawi na nyeupe. Anasema mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho la kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani wakapaza sauti wakashangilia, ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi. Anasema na katika kila jimbo na kila mji popote palipo, anasema palipo asili amri ya mfalme na mbiu yake, Wayahudi wakapata furaha na shangwe, kalamu na sikukuu. Hata wengi wa watu wa nchi wakajifanya Wayahudi, kwa kuwa hofu ya Wayahudi imewaangukia. Halo, muulize jirani yako, dawa yao ilikuwa ni nini? Ni maombi. Hamani alitumia fedha, wao wakatumia maombi, wao wakatiisha miili yao.
Kuwa mwenye huzuni tena katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, maombi ni kama vile kamtihani, unajua. Unajua kuja kama hivi kuomba si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu jifikirie kama leo nimeenda kwenye kikao kimoja cha wachungaji kuanzia asubuhi buffet, amen, ya chai. Nakuja mchana buffet. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sasa maombi sio mtihani. Halo, na imenona kuanzia huko hadi huko. Hakika kaambia sikia nikwambie, nina agano na Mungu. Sema nina agano na Mungu. Ni ya kitambo tu. After 40 days inawezekana nikawa nakula chakula chote ninachotaka. Kuanzia sasa pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Baraka zinakujilia katika jina la Yesu. Mafanikio yanakujilia katika jina la Yesu. Baada ya kutiisha miili yao ndani ya siku 3, wakawa ni wenye furaha maisha yao yote. Sema amen kama tuko pamoja. Furaha itakuwa juu yako ndani ya mwaka huu. Sema amen. Sema amen. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa kina Yehoshafati. Furaha iliyokuwa imepotea haipo. Ukisoma angalia ile Mambo ya Nyakati wa Pili, mstari ule, Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Yehoshafati kilichotokea tokea nini? Mwambie jirani yako usiogope kuomba. Ni kamtihani kadogo tu. Mwambie jirani yako ni kamtihani kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ile mstari wa pili. Anasema wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndio Engedi. Anasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukija ule mstari wa 30 na ngapi? Wa 29. Tukianzia ule mstari wa 27. Wakarudi ni wenye furaha, wenye shangwe, hofu ikashuka juu ya adui zao. Si unanielewa ninachosema? Kuna hali zinaenda kunyamaza, sema amen. Kuna hali zinaenda kunyamaza kwenye maisha yako, sema amen. Hizo hali nazitiisha katika jina la Yesu. Kuna hali zinanyamaza automatically. Magonjwa yananyamaza katika jina la Yesu. Mauti, umaskini, kuharibikiwa, dhiki, vyote vinanyamaza katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, wasioomba wana huzuni. Mwambie tena, wasioomba, angalia, wana huzuni. Yesu hata kama alikuwa kwenye dhiki, lakini ametoka kule, anakuja anakuta wale wasioomba ni wenye huzuni. Dhiki ilikuwa ya kwake, si ndio? Lakini wasioomba aliwakuta wamelala kwa huzuni. Halo, kwanzia leo pokea neema kuomba katika jina la Yesu. Sema amen aliye tayari kuomba. Roho ya kuomba inaingia kwako katika jina la Yesu. Shauku ya kuomba inaingia kwako katika jina la Yesu. Usijizuie kuomba. Hii ni nafasi yako. Mwambie jirani yako ni nafasi yako. Mwambie tena. Mwambie tena. Maombi ya kufunga na kuomba yanaiondoa huzuni yako. Na hiyo ni kwa sababu lazima ujibiwe kila unachoomba. Pokea neema ya kujibiwa katika jina la Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Nataka nikutafsirie kidogo maombi haya. Amen. Na wale wanaoombesha, naomba masikio yenu yahamie kwenye hizi karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.